Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ahbab fillah, tuendelea na sehemu yetu ya pili chini ya unwan kaifa tastafidu min Ramadhan, vipi ndugu yangu Muislam utaweza kufaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumetaja au tuendelea kutaja baadhi ya mambo ambayo Muislamu ataka ayafanye kabla ya kuingiliwa na mwezi wa Ramadhan. Na endapo ndugu yangu Muislamu msikilizaji utaiona kanda hii baada ya Ramadhani kukuingilia, usivundike nguvu. Yale ambayo ulokuwa watakikaniwa uyafanye kabla ya Ramadhani, kama taubatun nasuh, at-tahallul min al-madhalim, musalahatu al-jami' wa nisyanu al-khusumat, ta'allumu fiqh as-siyam, al-istiktharu min al-a'mal as-salihah fi Rajab wa Sha'ban, al-azmu as-sadiq ala ta'mir Ramadhan bil a'mal as-salihah. Haya yote waweza kuyafanya hata wakati ambapo Ramadhani au mwezi wa Ramadhani utakuwa ushakuingilia, kwa sababu ilikuwa bado hujafikiliwa na ujumbe kama huu. Na ndugu yangu mwingine Muislamu ambaye utakuwa wewe umefikiliwa na ujumbe kama huu ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi una haki yako wewe ndugu yangu uanze kujirekebisha na kuyatekeleza haya ambayo unaotakiwa kuyafanya kabla ya kuingiliwa na mwezi wa Ramadhan ili upate kufaidika. Jambo jingine, al-isti'anatu billah. Miongoni mwa mambo ambayo Muislamu ataka ayafanye kabla ya kuingiliwa ni mwezi wa Ramadhan, al-isti'anatu billah, ni kule kumtaka msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Kumtaka msaada Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwomba yeye akuwafikishe au akupe tawfik ya kuweza kufunga mwezi wa Ramadhan na kusimama na ibada na mengine yote ya mema na kheri katika mwezi wa Ramadhan kwa njia ambayo yeye Allah subhanahu wa ta'ala anayoridhia. Muombe hili Allah subhanahu wa ta'ala, mwambie Mola wako, Allahumma waffiqni lisiyami Ramadhan wa qiyamihi ala alwajhi alladhi yurdhik. Ewe Mola, nipe tawfik mimi, nipe uwezo mimi, nipe nguvu mimi, nipe imani mimi, niafikie mimi kwa kuweza kuufunga mwezi wa Ramadhan na kusimama kwa ibada kwa njia ambayo wewe utakuwa radhi nayo na utakayoiridhia, kwa sababu aliwafikiwa ni yule alopata tawfiki ya kweli, ni yule ambaye aliwafikiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, na yule alosaidika ni yule ambaye alopata msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo al-isti'anatu billah ni kumtaka msaada Allah subhanahu wa ta'ala, hasa kwa wakati huu wa sasa ndani ya masiku kama haya, ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msaada atuwafikie, akuwafikie, akupe tawfiq ya kuweza kuufikia mwezi wa Ramadhan na kufunga na kusimama qiyamul layl. Jambo jingine, tathiru albayt min alati lahwi. Tathiru albayt ni kuitakasa nyumba yako ndugu yangu Muislamu, mama Muislamu, dada Muislamu, min alati lahwi, na vitu vya upuuzi na vyombo vya upuuzi ndani ya nyumba, nyimbo, kaseti za nyimbo, ma TV, kuangalia musalsalat, vipindi visivyokuwa vya maana, kusikiza nyimbo na mambo yote ambayo hayasokuwa na maana yenye haram. Miezi yote ni haram, na ndani ya mwezi wa Ramadhan ni ashad. Na ujitahidi wakati wako ndugu yangu Muislamu, dadangu Muislamu, usiupoteze kwa mambo ambayo yasiokuwa na maana, bali kila lahdha katika lahdha ya wakati wako Uwe utatumia fursa ya kusoma Qur'an, ya kuleta adhkar, ya kusoma vitabu vya dini, ya kutafuta ilmu, ya kulingania katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ishughulishe nafsi yako katika mambo ya sawa, mambo ya halali, mambo ayapendayo Allah subhanahu wa ta'ala, na usiyashughulishe mambo yako katika mambo ambayo ni ya batil. Jambo jingine, at-takhallus min afati lisan. At-takhallus, kujitakasa, min afati lisan, na maafa ya ulimi. Ndugu yangu Muislamu, yataka ufahamu miongoni mwa sababu kubwa ambazo zitaweza kukusaidia wewe au mimi na wewe kuyapatiliza ndani masiku haya ya mwezi wa Ramadhan, an tahfadh lisanak, ni kule kuhifadhi ulimi wako, min alkadhib, na urongo, walbuhtan, walghiba, na upuuzi na kusengenya, wanamima, wa ghairi dhalika min alafat, na mengineo katika maafa ya ulimi. Jitakase. Na ukimwona mtu ambaye ana tabia hizi, mwambie kwa sani yako hiyo Ramadhani na mwezi wa Ramadhani siyataki haya, sitaki kusikia matusi, sitaki kusikia machafu, sitaki kusikia usabasi, sitaki kusikia lolote. Usiye wewe siku zote ikawa ndani ya mwezi wa Ramadhani ikiwa ni miftahun lilkhair, ni miftahun lishar, ni ufunguo wa shar. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyepokea al-Imam al-Bukhari na Ahmad asema, man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Man lam yada' qawla az-zur, yule ambaye hatoata tabia ya kusema urongo na kuufanyia kazi urongo, basi Allah hana haja kwake yeye aate chakula chake na kinywaji chake, afadhali ale, kwa sababu atakuwa apoteza wakati wake. Na katika hadithi nyingine ambayo al-Imam al-Albani ameisahihisha katika Sahihu al-Jami' akasema, rubba qa'im hadhuhu min qiyamihi as-sahar wa rubba sa'im hadhuhu min siyamihi al-ju' wal-'atash. Huenda yule ambaye mfungaji, huenda akawa yule mwenye kusimama akasali sala yake, kisimamo chake cha usiku ikawa ni kama kukesha na kuwata usingizi wake, kwa sababu badala ya kumtengeneza tabia, kumtengeneza akhlaqi yake, kuitengeneza imani yake, akawa huku yuwasali qiyamul layl, huku asimama akisali, na huku akawa afanya mambo ambayo yasostahiki. Wa rubba saim, na huenda yule mfungaji ikawa kule kufunga kwake iwafunga njaa na kiu, kwa sababu ya yale mambo ambayo anayoyafanya. Miongoni mwa mambo ambayo Muislamu ataka ayafanye ndani ya mwezi wa Ramadhani, ndani ya mwezi wa Ramadhani, at-tafarrughu liqira'ati al-Qur'an, kwa kwamba ni mwezi wa Qur'an na ni mwezi ambao ulioteremsha Qur'an. At-tafarrugh, mtu atumie wakati wake wa faragha wa nafasi liqira'ati al-Qur'an, kwa kusoma Qur'an. Jua ndugu yangu Muislamu ya kwamba wema waliopita walikuwa Ramadhani inapoingilia walikuwa wakiacha vitabu vya ilmu na wakishughulika na Qur'an. Al-Imam Az-Zuhri yasema, idha jaa Ramadhan fa innama huwa qira'atu al-Qur'an wa it'amu at-ta'am. Moja katika wanazuoni na ulama salaf, Al-Imam Az-Zuhri rahimahullah asema, idha jaa Ramadhan, unapoingia mwezi wa Ramadhan, fa innama huwa qira'atu al-Qur'an, huwa ni mwezi wa kusoma Qur'ani, wa it'amu at-ta'am, na kulisha chakula. Jitahidi katika mambo yako utakayoyafanya, dadangu, ndugu yangu Muislam, uwe katika it'amu at-ta'am, kulisha chakula, iftaru saim, kumlisha ule mtu ambaye alifunga. Si lazima uwe ni tajiri, ukimpelekea maskini kisahani cha chakula, sahani ya chakula, wewe unaingia katika iftaru saim. Ukajua kwamba ndugu yako Muislamu hana futari, futari yake ni matata, ukenda ukampa pesa ili msaidie katika futari, itakuwa wewe umefanya iftaru as-saim na utakuwa na ujra. Kwa hivyo ya kwamba hii ni jambo ambalo Qur'ani kama tunavyojua ni jambo ambalo lina fadhila.
Moja katika mambo ambayo yatakayomwombea mwanadamu siku ya Kiyama ni saumu na Qur'an. Saumu na nini? Saumu na Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith aliyopokea al-Imamu Muslim asema, iqra'ul Qur'an, isomeni Qur'an, isomeni Qur'an, dumuni na kuisoma Qur'an, fa innahu ya'ti yawm al-qiyama shafi'an li ashabihi, kwani hii Qur'ani itakuja siku ya Kiyama kuwaombea wale ambao walikuwa wakisoma. Itakuja Qur'ani, itakuja vipi? Allahu a'lam, lakini Qur'ani itamuombea, imshufaie yule ambaye alikuwa akisoma Qur'ani kama ile. Na kwa hivyo tuko katika mwezi wa Ramadhan, twaingiliwa na mwezi wa Ramadhan tukithirisha kusoma Qur'an. Na hadithi nyingine ambayo al-Imam al-Albani aliyosahihisha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. Saumu na Qur'an, ibada hizi mbili, mambo haya mawili, yashfa'ani lilabdi, yatakwenda kumwombea mja, kwa sababu mja siku ya Kiyama atataka usaidizi, atataka shafaa, atataka aombewe ili aingie katika kundi la watu wema, kundi la watu wa mkono wa kulia katika watu wa ahlul janna. Kwa hivyo Qur'ani siku ya Kiyama na yule ibada ya saum, yule alikuwa akikithirisha saum, faradhi akiifunga na sunna akiifunga, itakwenda simama amali hizi mbili kumwombea yule ambaye alikuwa akifunga. Al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu alikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhan akihitimisha Qur'ani, yani khitma 60, yani kila siku al-Imam Shafi'i alikuwa mara mbili akihitimisha Qur'ani. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, miongoni mwa mambo ambayo yani yataweza kukufaidisha wewe ndani ya mwezi wa Ramadhan, at-tafarrughu liqira'ati al-Qur'an, yani kupata faragha au kutafuta nafasi ya faragha, au utakapopata nafasi ya faragha uwe utaisoma Qur'an. Kaifa taghtanim, kaifa tastafidu min Ramadhan, vipi utafaidika na mwezi wa Ramadhan? Kaifa taghtanimu alfursa fi shahri Ramadhan, vipi utaipatiliza fursa ndani ya mwezi wa Ramadhan? Ndugu yangu Muislamu, miongoni mwa mambo ambayo Muislamu ataka ayafanye na kukithirisha kuyafanya ili afaidike na mwezi wa Ramadhan, liyakun alistighfar shi'aruk, iwe kule kutaka msamaha ndiyo shiari yako, ndiyo alama yako. Uwe saa zote ulimi wako utakuwa ni kuleta istighfar na kumtaka msamaha Mola wako. Ndugu yangu Muislamu, hakika mja hajui kila dhambi ambalo analolifanya. Kuna lengine waweza ukalijua hili ni dhambi, lengine usilijue. Kwa hivyo miongoni mwa kufaulu kwa mwanadamu, miongoni mwa mambo ambayo yanamtia mwanadamu katika kufaulu, an yukthira min al-istighfar, ni kule kukithirisha istighfar, ni kukithirisha kutaka msamaha. Litabqa sahifatahu, ili daftari lake la amali libakie baidhaa, jeupe, naqiya, limesafishika, min adh-dhunubi wal atham, kutokamana na madhambi. Kwa hivyo Muislamu, ili sahifa yake, kitabu cha matendo yake chenye kuandikwa amali zake kiwe safi na madhambi, akithirisha istighfar, awe saa zote istighfar, hasa anapokuwa katika saum. Liyakun listighfar shi'aruk, ili lazima na ni ubora ile istighfar, kumtaka msamaha Allah, iwe ndiyo alama yako saa zote. Msikize mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam asemaje? Asema katika hadithi ambayo alisahihisha al-Imam al-Albani katika Sahih al-Jami' hadithi ya 5955, man ahabba an tasurrahu sahifatahu falyukthir min al-istighfar. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man ahabba, yule atakaye, yule apendaye, an tasurrahu sahifatahu, sahifa yake, daftari lake la amali zake limfurahishe. Yule ambaye ataka kufurahika kwa kuliona daftari la amali yake siku ya Kiyama liko zuri, Falyukthir min alistighfar, basi akithirishe kufanya mambo ya kheri, akithirishe kuleta istighfar, akithirishe kumtaka msamaha. Sema wewe astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyo katika Sunan at-Tirmidhi, al-Imam al-Albani alisahihisha akasema, man qala astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayhi ghufira lahu dhunubu wa in kana mithlu zabadi al-bahr, ghufira lahu dhunubu wa in kana qad farra min az-zahf. Mwenye kusema astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayk, atasamehewa madhambi yake hata kama amefanya kosa la kukimbia katika vita. Alfiraru min fi yawm az-zahf, kukimbia katika siku ya vita ni katika akbarul kabair. Sasa mtume wako akwambia utakaposema maneno haya wewe utasamehewa dhambi yako hata kama ni katika kabair. Angalia mwanadamu leo, hebu tujiulizeni mimi na wewe, angaa twaweza tukakaa tukasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Baada ya sala mtu ukimaliza hata kusema astaghfirullah mara tatu hawezi, huyo ashatoka kama ambaye alikuwa katika tanuri. Kwa hivyo shiari ya Muislamu, alama ya Muislamu, uzoefu wa Muislamu katika saum hiyo ni al-istighfar. Na istighfar ni yako wewe mwenyewe, baina yako wewe na nani? Na Mola wako. Allah akasema katika suratu Nisa aya 110, waman ya'mal su'an au yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillah yajid llaha ghafuran rahima. Waman ya'mal su'an, yoyote atakayefanya uovu, au yadhlimu nafsahu, au akaidhulumu nafsi yake kuitia katika uovu, thumma yastaghfirillah, kisha akamtaka msamaha Allah kwa kujuta kwa kosa ambalo alilofanya, yajid llaha ghafuran rahima, atampata Allah subhanahu wa ta'ala ghafuran rahima, ni mwenye kusamehe na ni mwingi wa huruma. Na istighfar ni miongoni mwa mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahusia wanawake walete istighfar, kwa sababu ni jambo ambalo litakalowaokoa bali na kuokoa kila Muislamu kutokamana na adhabu ya moto. Kama ilivyokuja katika hadith ya Imam Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wanawake wakati alipowahutubia, ya ma'shara an-nisa tasaddaqna wa akthirna min al-istighfar fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nar. Ya ma'shara an-nisa, enyi wanawake, tasaddaqna, kithirisheni sana kutoa sadaka, wa akthirna min al-istighfar, na mukithirishe sana kuleta istighfar, fa inni ra'aytukunna akthar ahli an-nar, kwani mimi ninawaona wengi katika nyinyi ni watu gani? Ni watu wa motoni. Kwa hivyo moja katika mambo ambayo yatakaye kumwokoa mwanamke na adhabu ya moto ni at-tasadduq, kutoa sadaka, wal-ikthar min al-istighfar, na kukithirisha kutoleta nini? Kuleta istighfar. Jambo jingine, alhirsu ala sadaqa, ya uhimizo wa kutoa sadaka, ambayo hili tumesema nyuma ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ajwadu nnas, alikuwa ni mtu ambaye ajwadu nnas, ni mtu mkarimu sana, ni mtu mkarimu. Ndugu yangu Muislamu, kaifa tastafidu min Ramadhan, vipi utastafidi na utafaidika na mwezi wa Ramadhan? Miongoni mwa mambo ambayo Muislamu atafaidika nayo akiyafanya katika mwezi wa Ramadhan, alhirsu ala birri alwalidain, mtu kujihimiza na kufanya bidii ala birri alwalidain, kuwafanyia wema wazazi wawili. Miongoni mwa amali ambazo Muislamu atafaidika nazo ndani ya mwezi wa Ramadhan, birrul walidain, ni kuwafanyia wema nani? Wazazi wawili. Unapoingia mwezi wa Ramadhan na wazazi wako wakawa wako hai na au mmoja wao yuko hai, basi kimbilia ndugu yangu Muislamu, dadangu Muislamu, kakangu Muislamu, na kuwafanyia wema wazazi wako wote wawili. Na ikiwa suala ni kwamba je, washaondoka katika ulimwengu, waweza kuwafanyia wema? Naam.
Waweza kuwafanyia wema. Wema ni upi ambao utawafanyia ndugu zako, wazazi wako wawili ambao washaondoka katika ulimwengu? Adduau lahuma, ni kuwaombea dua na kuwafanyia mambo ya kheri. Waombee dua, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ikiwa ni mmoja ameshaondoka, muombee dua. Ikiwa ni wawili, waombee dua, watolee sadaka, wafanyie katika yale mambo ambayo ni ya kheri. Sote twajua ndugu yangu Muislam ya kwamba zimekuja aya katika Suratu Nisa aya 36, Allah asema wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bilwalidaini ihsana. Amri ya kwanza ni ya tauhid. Baada ya tauhid, amri ya pili imekuja ni jambo gani? Birrul walidain, yani kuwafanyia wema wazazi wawili. Na katika Suratul Isra Allah akasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Yote haya ukienda katika Suratul Isra aya 23 na aya 24 utajua Allah subhanahu wa ta'ala akuamrisha nini wewe baada ya kumpwekesha yeye katika ibada na wazazi wake. Mwisho tunaambiwa ya kwamba anishkuru li waliwalidaika, Mola wetu atuambia nishukuru mimi kwa neema ambayo niliyokupa, kisha uwashukuru nani? Wazazi wako wawili. Na jambo la kuwaasi wazazi wawili ni jambo ambalo ni baya, ni jambo ambalo ni baya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitasema hadithi mbili juu ya hatari ya mtu kuwaasi wazazi wake wawili. Hadithi ya kwanza, Al-Sheikh Al-Albani rahimahullah ameisahihisha katika Sahih al-Jami' hadithi ya 3036, asema qala ta'ala, asema Allah subhanahu wa ta'ala katika hadith qudsi, thalathatun, watu watatu, la yadkhuluna aljanna, hawatoingia peponi. Alaqu liwalidayhi, mwenye kuwaasi wazazi wake wawili. Na leo kuna watu ndani ya mwezi wa Ramadhan wallahi hawatizami wazazi wao wawili. Mzazi wake hana futari, lakini yeye apita na manyama na makima tini ya mlango wa wazazi wake, enda kwa mkewe, enda kula na mkewe, na mzazi wake abeheneka. Hii ni haki? Wako watu ya kwamba ndani ya mwezi wa Ramadhan ajua kwamba mzazi wake hana uwezo, hata kama ana uwezo katika wema na a'malu saliha, wewe ni kumfanyia wema maadamu wako hai, na ikiwa washaondoka wafanyie amal ambayo ni ya kheri, dua, sadaqa na mengineyo. Hii ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili vile vile al-Imam al-Albani ameisahihisha katika silsila al-ahadith as-sahiha, hadithi ya 1785, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathatun la yaqbalu Allahu minhum yawm al-qiyama sarfan wala adla. Thalathatun, watu aina tatu, la yaqbalu Allahu minhum yawm al-qiyama, Allah hawatawakubalia siku ya Kiyama, sarfan wala adla, amali yao ya faradhi wala ya sunna, amali yao ya faradhi wala ya sunna. Mojawapo aqun, ni mtu mwenye kuasi wazazi wake wawili, asiwatizame. Wa mannanun, ni mtu mwenye masimbulizi, akimfanyia mtu jema akawa apita akisema. Wa mukadhibun bilqadar, na kukadhibisha qadar, na kukadhibisha qadar, yani lile ambalo linkufika wewe ukakasirika, kwa nini linkufika, na huku vile vile nkukadhibisha nini? Qadar. Au ukenda kwa mganga. Akhi alkarim, kaifa tastafidu min Ramadhan? Vipi utafaidika na mwezi wa Ramadhan? Miongoni mwa mambo ambayo ndugu yangu Muislam yataka uyafanye, silatu rahim, ni kule kuunga kizazi, unga jamaa zako kwa kuwatembelea na kuwasaidia na kuwarehemu ndani ya mwezi wa Ramadhan, kwani hii ni amri ambayo ilikuja katika Qur'an Na ilikuja katika ahadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah asema katika Suratu Nisa aya ya kwanza, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Wattaqullah, mcheni na muogopeni Mola wenu, alladhi, ambaye tasaaluna bihi, nyinyi mnayemuomba, yule mnayemuomba muogopeni na tekelezeni amri zake, wal arham, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwafanyia haki vizazi na wale jamaa zenu, arham zenu. Usimdharau jamaa yako ukafanya kama si jamaa yako, ukajifanya humuoni wala humjui wala hutaki nasab na yeye kwa sababu hana kitu. Na hii tabia nasema kwamba iko kwetu sisi katika nini, jamaa zetu za Kiswahili, ya kwamba mtu ambagua jamaa yake kama si jamaa yake. Namjua huyu si jamaa yake kwa sababu hana kitu. Ama yule ambaye hana kitu ndio yuko naye, akipatikana na jambo, pengine utakuta mtu ni jamaa yake tu amfiliwa, wallahi atakwenda kama mgeni, atakwenda msikitini tu asikia kwamba jamaa yake amfiliwa, na yule aliyokufa ni akaribu wake, auliza mazishi saa ngapi, asiulize mko wapi, nijije nisaidie katika mazishi, kuosha. Angalia akhlaq za Waislamu namna zilivyo. Hili ni jambo ambalo baya. Wewe jamaa zako waunge hata kama watakukata, kwa sababu Mtume alijiliwa na sahaba, hadithi katika Bukhari na Muslim ilipokewa na Abu Huraira. Sahaba amwambia Mtume, ya Rasulullah, inna li qaraba, mimi nina jamaa zangu, asiluhum, na waunga, wayaqtauni, wao wananikata. Usiseme ya kwamba maadamu wanikata na mimi ndio basi, la, waunge akikukata. Wa uhsinu ilaihim, na wafanyia wema, wayusiuna ilayya, wao wanafanyia uovu. Mpaka mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la in kunta kama qulta, lau kwamba wewe utakuwa ni kama ulivyosema, wewe wawaunga wao wakukata, wawafanyia wema wao wakufanyia uovu, fakaannama tusiffuhum almalla, wewe utakuwa ni kama ambaye wawalisha majivu ya moto. Wala yazalu ma'ak min Allahi dhahirun alaihim ma dumta ala dhalik, na wewe utakuwa, Allah atakuwa pamoja na wewe katika kusaidia na kukunusuru maadam yuko na wewe. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo pamoja na maudhui ya silatu rahim ni maudhui pana, lakini miongoni mwa mambo ambayo Muislamu aweza kufaidika nayo au atafaidika nayo na Ramadhani, silatu rahim. Jambo jingine, alistighfaru lilmuminin, kuwaombea maghfira waumini wa kiume, walmuminat, na waumini wa nani, wa kike. Jambo jingine miongoni mwa mambo ambayo Muislamu atafaidika nayo au miongoni mwa amali ambazo Muislamu atafaidika nazo katika mwezi wa Ramadhani, au Muislamu atafaidika vipi na mwezi wa Ramadhani, alhirsu ala it'ami saimin, yani mtu alhirs, kuwa na pupa na hamu, ala it'ami saimin, kuwalisha wale ambao wafungaji, wale ambao wasiojiweza. Leo kuna jambo ambalo wallahi nahisi jambo hili nalihofia, Allahu a'lam, ndio niyajua, na mimi ni katika baitun min buyutillah, ya kwamba watu wataruka patupu. It'amu saim ni ibada ya kwamba kuwalisha wale watu ambao wasiojiweza. Leo huwa na futari za matajiri wenyewe kwa wenyewe, yule mfanyikazi ambaye wa nyumbani pia chakula kile akawa hakili au mpaka akale makombo. Ndugu yangu Muislamu ambaye Allah alikupa uwezo, tafadhali akhi, na kuomba ikiwa wataka kufanya chakula cha iftaru saim, wallahi tafuta maskini, tafuta wasiojiweza, imma kuwapikia chakula, imma kuwaalika nyumbani kwako, imma kuwapelekea katika vijijini. Na alhamdulillah katika mwezi wa Ramadhan watu wanapeleka vyakula vya iftar katika vijiji na nini, na watu wapeleke, fanya, lakini usiite matajiri ukawa hakuna mtu maskini kuingia. Au uko ndani ya nyumba yako wewe walisha watu, mfanyikazi wako wa nyumba yuwala jikoni, si haki, vibaya.
Wewe wajasali salatu al-maghrib msikitini, ukitoka uenda nyumbani, nyumbani pale pana kila aina ya vyakula. Kwa nini hutukui chakula ikiwa kwako wewe ni dhahabu? Hutaki mtu afike, wewe umpelekee ule msikitini ambaye mfanyikazi, muadhini, au hutukui wewe bwana, wewe muadhini, wewe huna mke hapa, ndo twende Ramadhani nzima utafuturu kwangu, mweke kuna naye, kuna na wafanyikazi wako, ili ahisi ya kwamba ule ni mwezi wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo alisahihisha al-Imam al-Albani katika Sahih al-Jami' hadithi ya 6415 asema, man fattara saiman, yule atakayemfuturisha mfungaji, kana lahu mithlu ajrihi, na yeye atalipwa mfano wa ujira ule ule atakaopata, ghaira annahu la yanqusu min ajri as-saim shay'a, mbali na kuwa ujira wa yule mfungaji atakaopata hatapunguziwa chochote, yule atapata ujira na yeye vile vile atapata nini? Atapata ujira. Kwa hivyo yule ambaye ataka Ramadhani apate kheri na afaidike, awe yeye atakuwa ni mwenye kufanya mambo kama haya na ni mwenye yani ya kwamba kulisha, kufuturisha maskini. Akhi alhabib, kaifa tastafidu min Ramadhan? Vipi ndugu yangu Muislamu utafaidika na mwezi wa Ramadhan? Ihris ala ziyarati almardha, jihimize na kwenda kuwatembelea wagonjwa ndani ya mwezi wa Ramadhan na miezi mingine. Nenda kawatembelee mgonjwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ma min muslimin yaudu musliman ghuduwatan illa salla alayhi 70,000 malak hatta yumsi, hapana muislamu yoyote ambaye atamtembelea ndugu yake muislamu ambaye alikuwa ni mgonjwa akamtembelea wakati wa mchana, isipokuwa malaika 70,000 wanamwombea maghfira mtu kama yule mpaka kuingia jioni. Na vile vile yule atakayemtembelea usiku, malaika 70,000 wanamwombea maghfira mtu kama yule aliyokwenda kumtembelea mgonjwa yule mpaka asubuhi. Hadithi hii ameisahihisha al-Imam al-Albani katika as-Silsila al-Ahadith as-Sahiha, hadithi ya 1367. Ndugu yangu Muislamu, kaifa taghtanim alfursa fi shahri Ramadhan? Vipi utapatiliza fursa? Fursa hii inakuja na ikija ni kama golden chance, fursa thamina, ni wajibu Muislamu aipatilize. Ij'al lisanaka la yaftur an dhikrillah, ufanye ujalie ulimi wako ni ulimi ambao usochoka na kumtaja Allah. Hata wewe mwanamke pia, ikiwa pika pika, chambua vitunguu na huku wamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na kwamba ni kiumbe bora, Bibi Aisha hadithi katika Muslim asema, kana sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah ta'ala ala kulli ahyanihi, alikuwa akimtaja Allah ala kulli ahyani, kila wakati, kila wakati. Nyingine, kaifa tastafidu min Ramadhan? Ndugu yangu Muislam, vipi utafaidika na mwezi wa Ramadhan? Vipi utafaidika? Ihris ala adai salawati fi waqtiha, jihimize ili ufaidike na mwezi wa Ramadhan, jihimize kutekeleza sala kwa wakati wake, bali salatu ljamaa, kwa sababu Allah asema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Inna salata, hakika ya sala kwa waumini wamewekewa wakati ambao ni maalum. Kwa hivyo unapokuwa katika saumu, moja katika mambo ambayo jihimize nayo ni kwamba adau sala fi waqtiha. Na leo utakuta watu wanaume wanalala, mwanamke alala mpaka saa 8, akisha ndio amka aingia jikoni. Na wale ambao Allah auwapa fursa hawatumii fursa ile kwa ajili ya kheri, bali watumia kwa kulala na usiku kuzungumza na kwenda ma out na kukaa ikiwa kwenye makompaundi na kustarehe, kana kwamba mwezi wa Ramadhani wallahi ni mwezi wa luxury. Si mwezi wa luxury.
Lillahi utaqau minan nar wa dhalika fi kulli lailatin min Ramadhan. Allah subhanahu wa ta'ala anawatahuru waja wake na moto ndani ya kila usiku wa mwezi wa Ramadhan. Ni sehemu ya pili hii tunaimaliza insha Allah. Tutakomea hapa kwa mapumziko kidogo, tuingie katika sehemu ya tatu kueleza kaifa tastafidu min Ramadhan, vipi utafaidika na mwezi wa Ramadhan, au kwa maana nyingine kaifa taghtanimu lfursa fi shahri Ramadhan, vipi utaupatiliza fursa ya mwezi wa Ramadhan katika mambo ya kheri. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.